Sana. Jamani, ukijaliwa sauti nzuri unajisikia raha.
Jamani mama ndege, tulikuwa tunakusikia huku mara kule.
Your sound was coming from all over.
Tulikuwa tunasikia sauti yako tu, lakini hatukuoni. Haya maajabu nyie. Unasikia sauti lakini hauioni. Kwani sauti ni nini?
What is sound?
Jamani, ngoja niwaambieni. Sauti ni nishati inayotokana na mitetemo, kitu kinachoenda na kurudi kwa haraka haraka.
Najaribu kusogea kwa haraka lakini hamna sauti inayotoka.
Weka hii miwani ya ajabu kwa juu, itakufanya uone mawimbi ya sauti, alafu utaelewa nilichokuwa nasema. Niambie sasa, unaona nini?
Naona sauti.
Unaona jinsi ninavyofanya hewa isisogee nikiwa naongea, eh? Na hiyo hewa inayosogea ikifika kwenye sikio lako ndio utasikia sauti.
How fascinating, I say!
Hebu tuangalie hadithi ambayo itatusaidia kujifunza zaidi kuhusu sauti.
Muda umewadia tena. Leo kutakuwa na mashindano ya mwaka ya muziki katika kijiji cha Kokotoa. Wote mnakaribishwa.
Wa bluu, nilijua tu mwaka wetu.
Njooni na vyombo vyenu vya muziki tayari kwa kupiga na sauti zenu tayari kwa kuimba.
Hii ndo nafasi yetu ya kujidai dadangu.
Vyombo vyenu vyote vya muziki vitasafirishwa bure kabisa. Leta vyombo vyako saa 7 mchana hapa. Nitavipeleka eneo la tukio kwa gari langu. Weka nyuma kwenye vyombo vingine. Ndio hivi tu. Wa pinki na wa bluu, vya kwenu viko wapi?
Vya kwetu tumebeba wenyewe.
Vya kwenu viko wapi sasa? Mbona sivioni? Haya, mimi naenda zangu. Tutaonana huko huko. Hello, habari, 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 habari. Huyo lazima atakuwa Kibena na watoto wengine. Kama wametegwa je? Kibena, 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 Kibena. Kiduchu, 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 kiduchu. Koba, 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 Koba. Hawa watakuwa wamekwama mahali. Ngoja niwasaidie.
Jamani, tuko tayari kuanza.
Huyu ngedere atakuwa wapi? Ana marimba yangu.
Mimi ana kayamba yangu.
And my guitar.
Sasa mimi nitarapu vipi bila ngoma aisee?
Yeah, hii ndo nafasi ya kujidai dada yangu.
Sisi tutaanza. Tuna vyombo vyetu wenyewe.
Sawa. Washiriki wetu wa kwanza ni wa pinki na wa bluu.
Oh, oh, oh. Sauti yangu ni ala ya muziki, ukweli nakwambia. Sauti yangu ni ala ya muziki, ukweli nakwambia. Ninapoimba furaha itakujia. Ni rahisi kila mahali kuwafikia. Oh, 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 oh.
Sauti yangu ni ala ya muziki. Ukisikia utaelewa. Husikika kwa haraka tena kwa furaha. Huu ni muziki naweza kutengeneza wakati wowote, usiku au mchana.
Tutakuimbia ukipenda, tutakuimbia ukipenda wewe. Utaacha kununa kwa furaha, utanesanesa. Utaacha kununa kwa furaha, utanesanesa. Ukisikia utaelewa, husikika kwa haraka tena kwa furaha. Huu ni muziki naweza kutengeneza wakati wowote, usiku au mchana. Tutakuimbia ukipenda, tutakuimbia ukipenda wewe. Utaacha kununa kwa furaha, utanesanesa. Utaacha kununa kwa furaha, utanesanesa.
Hivi nani anajua ngedere alipo? Ametuacha tunashangaa tu hapa, hatuna cha kufanya. Itabidi tutengeneze vyombo vya muziki wenyewe sasa.
Tutatengenezaje sasa?
Ngojeni niwaambieni, vyombo vya muziki ni vitu ambavyo vinaweza kutoa sauti mbalimbali. Umeona eh? Kwa hiyo inabidi tutafute namna ya kutengeneza sauti.
Kama hivi.
Sawa kabisa. Sauti inatengenezwa na mitetemo.
Na nini?
Jamani nieleweni. Mitetemo ni pale ambapo kitu husogea mbele na kurudi nyuma kwa haraka haraka hivi, unaona eh? Na kisha hufanya hewa inayozunguka kitu hicho kusogea. Umeona? Kwa hiyo Junior Jumbo anapopuliza mkonga wake husababisha hewa inayozunguka kutetema. Kisha hewa hiyo inasogeza hewa nyingine, ambapo pia inasogeza hewa nyingine, na mzunguko unaendelea kama mawimbi hadi inapotufikia masikioni mwetu. Ndio tunasikia hiyo sauti.
Wow!
Toto Tembo, piga hiyo ndoo.
Safi.
Ulipopiga hiyo ndoo, upande wa juu ulienda chini kidogo, na iliporudi kwa juu ilisogeza hewa iliyo juu yake. Hiyo hewa ikasukuma hewa nyingine na ikasogea katika mtindo wa mawimbi mpaka ilipofika kwenye masikio yetu.
Afadhali, mimi nimeshapata ngoma zangu.
Sasa kayamba yangu itafanyaje kazi? Niitingishe tu kwenye hewa bila kupiga kitu?
Hebu tujaribu kutengeneza hiyo kayamba na tujione wenyewe jinsi inavyofanya kazi.
Hii ni chupa, tunahitaji kitu cha kuweka ndani yake.
Hivi hapa.
He! Siku hizi umeanza kutembea na maharage nyuma masikio yako.
Naweka akiba. Unaona kama leo yanavyohitajika hapa. Si unajua msemo wangu wa kila siku, weka akiba.
He, hiyo safi sana. Lakini sauti inatoka wapi sasa? Wakati hata siipigi.
Fikiria mwenyewe utapata jibu.
Ukitingisha maharage yatakuwa yanasogea. Yatakuwa yanagusana na kutoa sauti. Na pia yatakuwa yanapiga hiyo chupa hiyo, na hiyo inasababisha mitetemo.
He, hiyo safi sana, ambayo inasababisha sauti. Nimeelewa sasa.
Haya, kila mtu amepata chombo chake cha mziki, kasoro Dachura. Ila sasa tutatengenezaje gitaa?
Hebu tufikirie, gitaa linatoaje sauti?
Well, you pluck a string.
Safi kabisa. Ukivuta nyuzi alafu inatokea nini?
Aha, inaenda na kurudi haraka haraka.
Kwa hiyo tunahitaji kitu kirefu na chembamba ambacho tutaweza kukivuta.
Nimepata wazo, subirini. Tunatengeneza vyombo vyetu vya muziki. Tunakaribia kumaliza, lakini sasa tunahitaji msaada wenu.
Mnahitaji nini?
Unaweza kuniazima raba bendi?
Ya nini?
Utaona tu kazi yake. Asante.
Na dakika 3 tu.
Toto tembo. Safi kabisa.
Amazing. It makes a great sound.
Kwa sababu inatetema na kusogeza hewa inayozunguka.
But I can only play one sound.
Kweli? Sasa atapigaje wimbo wote sauti moja tu? Wimbo hautakuwa na tofauti.
Jaribu wa mpira wa njano.
Aha, kwa hiyo vitu vyenye ukubwa tofauti vinatetema tofauti na vinatoa sauti tofauti. Kwa sababu ilibadilisha mitetemo.
Sawa kabisa.
Lakini Mama Ndege, wewe mbona huna chombo chochote?
Mimi kama hao ndugu zangu nimebeba chombo kizuri sana hapa.
Kuna tatizo nasema kweli limetokea. Wote tumekuja hapa tunapaswa kutatua. Sisi hapa ni timu. Ni nani anakataa? Ala zetu za mziki tusisite kutengeneza. Kila mmoja atashangaa, historia tutaiweka. Muziki ukilia, nani atatulia? Maswali tunajiuliza, cha kufanya tutakijua. Vifaa tutavitafuta, mitetemo kuileta. Siwezi kukuficha, vifaa nitakutajia. Ni ndoo, rababendi, hata maharage pia. Vifaa vikisogea, husogeza hata hewa. Wote tumejua, na hii ndiyo maana.
Kwa hewa, kwa hewa.
Mitetemo huvuma, husafiri kwa haraka.
Kwa hewa, kwa hewa.
Mitetemo huvuma, husafiri kwa haraka.
Jamani, mnasikia nini?
Twaisikia sauti.
Jamani, mnasikia nini?
Twaisikia sauti.
Ndugu zangu, mnasikia nini?
Twaisikia sauti.
Ndugu zangu, mnasikia nini?
Twaisikia sauti.
Mitetemo nayo usafiri.
Masikio nayo yasikia.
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 Mitetemo nayo usafiri.
Muziki hutengenezwa. Muziki hutengenezwa.
Mwaka huu kila mtu amejitahidi kutengeneza mziki mzuri sana ambao hatujawahi kusikia. Du! Mshindi ni wote mmeshinda.
Ngojeni kwanza, kuna mtu simuoni hapa. Ngedere yuko wapi?
Atakuwa amepotea.
Twendeni tukamtafute.
Ngedere!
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 Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Upo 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 wapi?
Ngedere huyo! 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 Tupo nje, tupo nje, tupo nje, tupo nje, tupo nje, tupo nje, tupo nje. Fuata sauti zetu, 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 fuata sauti zetu.
Sauti zenu zinasikika kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali.
Huo ni mwangwi. Mawimbi ya sauti yanajipiga kwenye pango. Kwa hiyo huwezi kujua zinatokea wapi. Tukimuita haitasaidia chochote.
Inabidi tutafute njia nyingine ya kumwezesha kufika tulipo.
Hawezi kutuona. Halafu mawimbi ya sauti yanapiga kila mahali kwenye pango. Kwa hiyo hata kama anatusikia haisaidii chochote.
Hivi inakuwaje tukitengeneza mitetemo ambayo anaweza kuihisi? Mara zote ukiniuliza naweza kukuambia baba yangu yuko wapi. Unajua kwa nini? Akitembea ardhi inatetema.
Sasa naambieni hivi, tukiweza kuruka anaweza kufuata mitetemo.
Bado haisaidii, tunahitaji msaada. Jamani, wote tunatakiwa kuruka kwa bidii zote tuweze kutengeneza mitetemo kwenye ardhi ambayo itamwezesha ngedere kuhisi mahali tulipo. Utahisi mitetemo kwenye ardhi, ifuate, ujue unakaribia kufika mahali tulipo.
Mpo tayari? 1, 2, 3.
Sasa imetusaidia kutatua tatizo letu.
Ilikuwa nzuri sana mama ndege, nimeweza kusikia sauti.
Yeah, it was awesome.
Haya, Ubongo Kids wote niambieni, sauti inatoka wapi?
Kwenye mitetemo!
Mitetemo!
Safi kabisa. Sasa hebu jaribu kutengeneza chombo chako cha muziki wewe mwenyewe. Kwa vitu ambavyo unaweza kuvipata kwa urahisi kama vile maboksi, maharage, chupa, mipira. Mwe wabunifu.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Isabati naipenda, Isabati Isabati ni mikakati yetu, Isabati lugha yako imara, Isabati, Isabati rasilimali zetu kugawana, Isabati.
Eti sisi tunaitwa katuni. Sasa mnaweza mkaniambia tunatokeaje tokeaje? Wanaosema tunatokana na michoro na wapa mashindano ya kuchora katuni yoyote unayotaka, lakini usiige mahali. Fikiria mwenyewe. Halafu tutajua kama kweli tunatokana na michoro. Chora tuone, chora tuone, nasema chora tuone, kama kweli chora tuone.
Chora tuone kama kweli, chora tuone. Chora tuone kama kweli, chora tuone. Chora tuone kama kweli, chora tuone.
Chora tuone kama kweli, chora tuone kama kweli, chora tuone, chora tuone.
Mama Ndege, Mama Ndege, mwenye wimbo amenyamaza, wewe unaendelea kuimba tu.
Nasema eh? Sasa kwani inakuuma nini? Jamani tuachane na hayo. Niwaambie kitu watoto wazuri. Atakayeshinda mchoro wake utakuwa ndugu yetu. Utaongea kama sisi na utaimba. Mmesikia eh? Alafu nye wengine mnaoniangalia, choreni na nyie. Alafu mnitumie kwenye Facebook yangu au email yangu. Email yangu si mnaijua? Hiyo hapo. Na Facebook yangu hiyo hapo. Ehe. Haya tuage.
Kwaherini.
Kwaherini.